Wadau wa maendeleo ya elimu wamezungumza changamoto mbalimbali ambazo serikali inatakiwa kuzifanyia kazi ili elimu ya teknolojia iwafikie wananchi na wanafunzi wanaoishi maeneo ya pembezoni mwa mji. Meneja programu idara ya utafiti na uchambuzi wa sera ameeleza changamoto hizo.
Na kwa kweli bado ziko changamoto ambazo kama tukijiweka vizuri kama serikali na kama nchi tunaweza tukatake advantage, tukatumia fursa zinazopatikana kwenye teknolojia kuhakikisha kwamba tunapanua wigo wa ufikiwaji wa wanafunzi wengi na utoaji wa elimu hapa nchini Tanzania. Sasa tunaziona changamoto pamoja na fursa ambazo zinapatikana kwenye teknolojia, lakini tunaona changamoto ambayo inaweza inaonekana kama kikwazo ni utayari wa jamii yenyewe kuitumia teknolojia na kuipokea, kwa sababu teknolojia inatakiwa kuwa na misingi au mazingira ambako inaweza ikashamiri, ikastawi vizuri. Moja kati ya hayo mazingira umesikia huko anazungumza ni kama taifa kufikisha kwa mfano nishati ya umeme katika maeneo ambako unategemea kwenda kutumia vifaa ambavyo teknolojia inatumika. Kwa mfano unazungumza kuhusu simu, unazungumza kuhusu kompyuta, unazungumza kuhusu mambo kama haya. Kwa kama tunataka ibadilisha utoaji wa elimu ili iweze kutumia teknolojia, ni lazima mazingira ambako teknolojia inashamiri yawe yameandaliwa. Na moja kati ya changamoto kubwa ambazo zinatokea hapa Tanzania ni maeneo ya pembezoni na hasa vijijini na maeneo mengine ya mjini, lakini hayawezi kufikiwa. Kwa mfano watu ambao wanaishi katika mazingira ya mjini vile vile, lakini hawana uwezo wa kupata hiyo nishati, wa kupata hivyo vifaa, hawana uwezo wa kununua bandwidth. Pamoja na initiative nzuri, hii miradi iwe chachu, serikali ipokee mafunzo na lessons ambazo zinatokana na hiyo miradi, iingize utaratibu ule kwenye mipango yake ya serikali ya kawaida. Na kwa hili tunapendekeza specifically kwamba iingize kwenye mpango wa ufadhili wa kifedha kupitia bajeti ya serikali zinazopitishwa bungeni pale. Kama ni kwenye sekta ya elimu, basi utaratibu wa kupeleka mabando au bandwidth au vifaa kama ambavyo inafanya mashuleni uingizwe kwenye bajeti ya sekta.
Leo hii wanafunzi mashuleni wanafundishwa matumizi ya kompyuta, lakini sio kwa vitendo. Mwanafunzi anafundishwa hii ni kompyuta inafanya nini, akienda shuleni lakini hakuna hicho kitu. Kwa hiyo ni vyema tunapozungumza habari za teknolojia, basi washushe chini, wanafunzi waanze kufundishwa kuanzia chini juu ya matumizi ya teknolojia. Na kufanya hivi kunaweza kusaidia, maana tunaonekana sisi kama Tanzania tunaendelea kubaki chini. Tunabaki chini na tunakuwa hatuna mwendelezo wa hali halisi ya teknolojia katika maeneo mengine ya duniani na hata Tanzania. Unaangalia hata vyuoni. Vyuoni sasa hivi ndio unawekwa mkakati wa kwenda vyuoni, lakini teknolojia ya sasa imeshavuka, sio vyuo tena. Sasa kama imeshavuka sio vyuo, sisi shule za msingi hatuna tunachokifanya. Kwa hiyo mtoto anaanza darasa la kwanza mpaka anafika darasa la saba, hakuna alichojifunza juu ya teknolojia. Anaanza darasa la form 1 mpaka form 4, hakuna, enda kutana naye katika chuo kikuu.
Aidha, kwa upande wa serikali, mkurugenzi wa menejimenti ya maarifa amezungumza mpango mkakati wa serikali katika kuhakikisha inawajengea uwezo walimu vyuoni ili waweze kuwa na ujuzi kuhusiana na elimu ya teknolojia.
Tumeona serikali imeona ni vizuri ianze na vyuo vya ualimu, kwa sababu walimu wanaandaliwa katika vyuo vya ualimu, lakini walimu wanaandaliwa katika vyuo vikuu pia. Sasa vyuo vikuu tayari mtandao umefika, na sasa tunaunganisha vyuo vya ualimu ili na vyenyewe tuweze kuandaa. Lakini tumezungumza pia kwamba okay, pamoja na kwamba vyuo vya ualimu tunaviandaa vinaunganishwa na walimu watakuwa wanaandaliwa katika vyuo, lakini kuna walimu wengine wako shuleni. Sasa wale walimu ambao wako kazini na wenyewe tukawa tumezungumza na wadau kuwasihi kwamba kuwe na program ya kuhakikisha kwamba walimu ambao wako shuleni makazini na wenyewe waendelea kujengewa uwezo. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo la kwanza, lakini wadau wamezungumza pia kwamba serikali peke yake haiwezi ikafanya mambo yote peke yake. Kwa hiyo wameshauri kwamba kwa nini kusiwe na sera ya makampuni haya makubwa yachangie katika kuendeleza elimu. Na tumekubaliana kimsingi kwamba sera hiyo ni muhimu sana, Ili at least haya makampuni makubwa ambayo kwa kweli alikuwa anafanya kazi ya kuendeleza elimu yaweze kutenga sehemu ya fedha zitumike katika kujenga na kufikisha matumizi ya teknolojia katika ualimu.
Hata hivyo, wananchi wametoa maoni yao kuhusiana na changamoto zinazosababishwa na ukosefu wa miundombinu ya teknolojia.
Na niathiri kwa kweli, kwa sababu sasa tuko huko mashambani katikati, huko mafichoni. Kwa hiyo miundombinu ya teknolojia hatuna. Sisi na sisi tunahitaji kwa basi tupate hiyo miundombinu tuweze kuboresha au kuinuliwa.
Tunaiomba serikali tuboreshe miundombinu ya teknolojia ya simu, kwa sababu kuna taarifa haitufikii kule kijijini. Unaenda kuna sehemu unaenda inaandika simu inaandika emergency call. Sasa ina maana pale ukipata shida huwezi ukapata nani msaada.
Kutoka jijini Arusha, mimi ni Angelina Aaron na hii ni Lumen TV.